Imemchosha, imempeleka sehemu ngumu sana. T.R.Msigwa, unasemaje, niache au nisiache? Katoka mbali kuja kuniuliza swali hilo, anasema ni bora nikuone kuliko kupigia simu. Nikamwambia wewe unatumia kitu, wewe unakiri kitu hicho kinakukwaza, kitu hicho kinakukwamisha, unakuja kuomba ushauri kwangu wakati wewe ndio unataabika. Ni ngumu kulisema hilo. Ni vyema utumie mawazo yako na akili yako, au ukakutana na mtu ambaye anakupa dawa hizo muweze kuzungumza na mfikie katika lengo. Usitafute ushauri kwa T.R.Msigwa kwa jambo hilo. Lakini leo nimepigiwa simu na binti mdogo asubuhi majira ya saa 5. Ananiambia, T.R.Msigwa, mama yangu hasikii, mama yangu amepooza na kwa sababu ya dawa anazomeza. Lakini najiuliza, napata wakati mgumu. Na anasema kuna gazeti limeandika dawa zimeota usugu. Sasa sijui uambiwe nini kama wakubwa wanasema dawa zinaleta usugu, kwa maana hazisaidii, kwa maana hazifai, machangamoto ya maradhi yanaongezeka. Unamtafuta Msigwa akwambie nini T.R.Msigwa? Kwa nini usimtafute anayekupa ili ukachukua maamuzi stahiki au maelekezo ya kina? Lakini sishangai, nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia tokea na 10 hadi leo 24 hana anachojua, na kinachomfanya ashindwe kujua anachofanya ni wale wanaomhudumia, namna wanavyozungumza nao, namna wanavyomjibu. Inatosha tu kumeza pasipo kujua maendeleo yake, mwelekeo wake ukoje. Akakutana na T.R.Msigwa, ameamua sasa na amenambia sasa anaanza kulala. Muda wote alikuwa hapati usingizi, akilala ni saa 9 na kwa muda mchache ameamka, lakini sasa kila wakati anapumzika na mwili wake uko vizuri. Wiki ya kwanza tumepata wiki, naamini Jumapili nyingine tutamaliza mstari huo na kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo fursa ya chai ina nukta mbili. Nukta ya kwanza ni kuwasaidia wale ambao hawakutumia ipasavyo, lakini dhamira yao ni kupata mstari mmoja. Wanaweza wakaitumia nafasi hiyo ili tukafikia katika lengo la kuondokana na taarifa au kuondokana na mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive kwa muda mfupi, na hatimaye tukaendelea na shughuli zetu. Lakini nukta ya pili ya mstari huo ni kutimiza ndoto yetu, lengo letu la kumtibu mtu kwa muda mfupi, kisha anaendelea na maisha yake pasipokuwa na usumbufu wa kuhangaika na dawa hii na dawa hii. Lakini hatupingi. Kuna dawa zinatambulika, zinatolewa katika mifumo mingine. Dawa hiyo ukianza leo huruhusiwi kuiacha hadi mwisho wa maisha yako. Ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Lakini Brigedia Rupogo aliwahi kusema, kabla hujaenda kutumia dawa hiyo, tafuta ufumbuzi wa tatizo lako, na ukipata ufumbuzi waambie wengine. Ikishindikana, huna jinsi, basi katafute dawa hiyo ili uendelee kuitumia. Sasa ni wajibu wako kumwambia ndugu yako, ni wajibu wako kutafuta kitu bora kwa sababu ya afya yako. Ni wajibu wako kupigania afya yako. Ni wajibu wako kutopigania afya yako, kwa sababu wewe ndio mgonjwa na wewe ndiye una changamoto hiyo ambayo inakusumbua katika safari ya maisha yako. Mwezi unaokuja au mwaka unaokuja, Mungu akitufikisha, tutakuwa tunatoa dozi moja na fulana moja ili kuwa salamu kwa Watanzania kuwa kuna 4A9. 4A9 ni dawa ambayo kwa mujibu wa taratibu za taifa letu imesajiliwa na ni salama kwa matumizi ya binadamu. 4A5 imeshauriwa itumike kwa kuwa ni salama katika matumizi ya binadamu, lakini kwetu inaleta tija zaidi kuondoa maradhi na changamoto. Ndiyo maana ukitembelea YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU namba 1, kuishi